Meneja wa Diamond Platnumz hapa anamzungumzia Babu Tale bana, ameshangaza watu sana, ameacha watu midomo wazi kupitia kile ambacho amekiposti kupitia Insta story yake siku ya jana. Of course kama unavyofahamu kwamba ukiposti kitu Insta story huwa kinakaa masaa 24 tu, na maanisha siku moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari kimesha disappear, yani hakipo tena, ila ni wale wajanja ambao waliwahi kulinyaka hilo jambo basi ndio ambao wamebahatika. Nami sina budi kukusogezea hii story ili uweze kujua ni kitu gani ambacho amekifanya na je amefanya nini hiko ambacho watu wameshangazwa nacho. Jamani, maswali ni mengi sana, huku wengi wakijiuliza kwamba je, Babu Tale ameoa mke mwingine kutokana na ile story ambayo inamhusu yeye tangu mwaka jana alivyoondokewa na mke wake. Of course kama umesahau basi nitakukumbusha hapa, lakini watu wanakuwa wanajiuliza na kila mmoja kuondoka na question mark kichwani kwake, kwa sababu yeye ameposti tu alafu hajaenda direct, yani ameweka tu kitu papa alafu akaondoka zake. Sasa kama unavyofahamu, wataalamu wa mambo huwa wanaelewa kwa kupitia picha tu na caption, hata kama usipoandika, lakini Babu Tale ameandika hadi caption. Jamani, caption moja moto sana, ndio kitu ambacho kimesababisha watu waweke mijadala na watu waweke vikao kwamba inakuwaje mbunge huyu wa Morogoro Kusini Mashariki awe bila taarifa. Jamani, kwani ni dhambi kuoa? Kwa sababu ingekuwa basi ni jambo ambalo ni baya kwamba sheria ama taratibu haziruhusu kuoa mke mwingine, basi tungesema sawa, oa kimya kimya, kwa sababu haitaki watu wajue. Lakini ni jambo la kawaida na ulipaswa, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanamuonea huruma na wengi sana wamekuwa wakimshauri kuhusiana na jambo hilo kwamba Babu Tale bana oa, bana ona sasa majukumu yamezidi, ushakuwa mjumbe na kadhaa, I mean mbunge na kadhalika, sasa inakuwaje tena mambo hayo? Kupitia Insta story yake Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz namzungumzia, aliposti picha ya mrembo fulani hivi ambaye alikuwa ameonekana katika vazi la joho kama amegraduate hivi. Katika harakati zake za kumpongeza au whatever, anajua yeye alichokifanya pale ni kuandika my wife. Yani hivyo hivyo nilivyotaja ndivyo ilivyoandikwa jamani. Ameandika my wife, ni neno zito kweli kweli, ni jina zito ambalo anastahili kupewa yule ambaye anastahili. Sasa kitendo tu cha kumuita mtu mke wangu ina maana ni tayari umeshaoa. Lakini kuna wengine, ama huyo ni halali kwako, lakini kuna wengine wanalitumia hili kama kwa wake ambao ni wa wadogo zao, makaka zao, kwa wanakuwa ni kama wake zao, na hata vile vile kwa wale wa mabinamu zao wanakuwa kama ni kuna ule utani fulani hivi, huenda ni mke wa rafiki yake ama ni mchumba wa rafiki yake, naye ameamua kumuita mke wake. Lakini da, hilo neno ni zito kweli, mtu ukilitaja hivyo yani lina kauzito fulani hivi. Hata katika mahusiano tu ya kawaida, endapo boyfriend wako akakuita my wife, hata kama hujaolewa jamani, karoka anakuwa kana furahi fulani hivi. Sasa hapo Babu Tale amemposti huyo ama huyo binti mrembo kabisa katika mavazi ya stara. Amevaa mavazi mazuri kabisa ya Kiislamu hapo, lakini amevalia joho lake. Bila shaka ilikuwa ni graduation yake. Kitu ambacho kimezua gumzo ni namna alivyoiandika hiyo caption. Hapo ndipo watu walivyojiuliza kwamba Babu Tale ameoa mke mwingine. Je, amechoka kuwa mpweke jamani? Ameamua kufanya maamuzi magumu ama vipi? Ikumbuka kuwa Babu Tale amefiwa na mke wake. Unafahamu ilikuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa ni mwaka sasa Babu Tale amekuwa yeye tu mwenyewe na aliachiwa watoto watatu. Kuna yule binti mdogo kabisa na wale vijana wengine ni wa kiume. Na Babu Tale amekuwa akiposti picha mara kwa mara akionyesha ni kwa namna moja ama nyingine anamisi sana mke wake. Sometimes utakuta ameandika caption ya kumkumbuka tu mke wake na kuandika kwa masikitiko. Wengine wanamwambia Babu Tale usikufuru jamani, yote ni mapenzi ya Mungu, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hauna haja ya kuandika hivyo, kikubwa tu muombe huko alipo basi aendelee kupumzika kwa amani, unaona. Lakini ni jambo ambalo yeye kwake hatakuja kulisahau. Na story hii ama msiba wa Shamimu ambaye ni mke wa Babu Tale kwa kweli ulitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu, labda yule mtu ambaye hakukuwa kwenye mitandao especially Instagram kwa kipindi kile, labda ndo hakuwa akifahamu, lakini msiba ambao ulitrend sana na unafahamu kwamba walimzika Morogoro, eh? Yes, ila msiba ulikuwa hapa hapa Dar es Salaam, watu wengi sana walihudhuria, wasanii na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni msiba mzito kweli na majonzi kwake Babu Tale, alishindwa kujizuia kabisa, lakini ndo hivyo, siku zote tunaambiwa kila mmoja lazima ataonja mauti. Sema bana, usikie tu kwa mwenzako kwa sikukute. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wakimuasa Babu Tale kwamba aweze kuingia tena kwenye ndoa kwa sababu ana watoto wadogo na tayari sasa hivi ana majukumu mengi, ukizingatia ameteuliwa kuwa mbunge, na tangu alivyoteuliwa na alipoteuliwa mke wake tayari alikuwa amefariki. Na siku nakumbuka aliandika caption akasema anakumbuka, anatamani hata mke wake angekuwepo kwa sababu ni nafasi ambayo walikuwa wanaitamani kuipata, sasa ameipata alafu mke hayupo, jamani, na kula na nani haya matunda? Kwa hiyo limekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana pia wamekuwa wakimuonea huruma na kadhalika. Sasa kupitia hili maswali ni mengi sana, hata mimi pia nimebaki najiuliza kwamba how comes kumuita mtu mke wako, kumuita mwanamke kuwa ni mke wako, ilhali tunafahamu kwamba hilo neno ama hilo jina ni zito kweli na wanaitwa wale ambao wanastahili kuitwa hivyo. Je, huyu ni mke wa Babu Tale kweli ama ni vipi? Jamani, mambo ni mengi alafu muda ni mchache, lakini yote mema na yote kheri. Sometimes kukaa na upweke inakuwa si jambo jema, na kama nilivyokuambia awali kwamba as long as hakuna taratibu zozote ambazo zinampelekea asioe ama zinamfanya asiweze kuoa mke mwingine na kadhalika, kwa sababu kama ni dini inaruhusu. Sijui labda huko serikalini, lakini sidhani kama jambo hilo linazuiliwa. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi yake tu binafsi. Kwa pengine ameona ni vema naye aingie tena kwenye hilo chama kwa sababu moja mbili tatu, japokuwa hajalithibitisha kwamba ni hivyo. Yeye ameandika tu my wife. Na wife huwa inatumika sometimes hata kwa wale wake wa marafiki zako, wa ndugu zako wa karibu, naye pia unaweza ukamuita huyo ni mke wako kwa sababu ni wa nyumbani pia. Sema tu ndo hivyo sasa, mheshimiwa mzima unamuhitaji mke wa rafiki yako kuwa na wewe ni mke wako. Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo kidogo hali make sense. Kwa wengi sana wanafikiria kwamba huenda hilo jambo limefanyika kweli, lakini swali ni kwamba je, ni kwa nini umefanya kimya kimya baba? Azifu ni dhambi hiyo unayoifanya. Ungefanya kwa pamoja ili tusherehekee, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani kukuona tena ukiwa na furaha, kuwa na mtu mwingine ambaye atawalea watoto wako, unaona, atawaangalia watoto wako, japokuwa ndo vile watoto washakuzoea wewe tena kukuona baba baba, atakapokuja tena mama mwingine lazima maswali ni mengi sana. Lakini kuna wengine ni wakubwa pale, hope wanaelewa. Sema shida tu itakuwa kwa huyu binti mdogo huyu ambaye da machachari kweli kweli. Lakini ndo hivyo, ndiye binti mdogo wa mwisho ambaye ameachiwa Babu Tale na marehemu mke wake, na amekuwa yuko naye mara kwa mara. Sometimes anakwambia huwa anaulizwa mama yuko wapi, lakini ndo hivyo, unampa stories za uongo na kweli pale, then mengine yanaendelea. Kwa huyu ni Babu Tale jamani, ameposti picha akiwa akimuita huyo mrembo kuwa ni mke wake. Je, wewe hili umelionaje? Je, ni kweli ama halina ukweli? Na kama hajaoa imekuwaje kuwaje kumuita huyo mke wake, japokuwa si dhambi. Watu wengi sana huwa wanafanya hivyo, lakini kama unavyofahamu ni kajina ambako kana uzito, yani kana kilo fulani hivi. Drop comment yako niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.